Thank you very much. Is the result we coming here to get 3 points was tough. I think we have completely the control of the game. Tactically, we dominated all time the game. We missing big chances in the first half. We should score one or two goals more for to be more quiet. I told the player in the first half, one goal is so little difference. And this team play, I want to congratulate this team because they play with a lot of energy, commitment. Really, they show a lot of character. But we managed very well in the second half with experience. Even we should score one or two goals. Almost we considered a goal in the last minute, 2-3 minutes, because it's the only situation. But this is football. Sometimes it's cruel. But I'm happy because after such a performance we did in Zanzibar, to traveling, to coming here, we knew will be difficult.
Ni mshabiki wa Yanga. Leo mchezo ulikuwa vizuri kabisa, tulitegemea kushinda mengi, lakini niwapongeze KenGold kwa maana wameweza kujitahidi, tumewafunga goli moja. Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini matarajio yetu yalikuwa ni kupata magoli mengi zaidi. Kwa kweli niwapongeze, wamecheza kwa nidhamu na inshallah mechi zijazo tutaendelea kupata magoli mengi kama tulivyotarajia.
Kwanza nikianza kuzungumzia mchezo leo nipongeze timu yangu ya KenGold, tumecheza vizuri, wachezaji wamejituma, mwalimu na benchi lake la ufundi wamefanya kazi nzuri sana. Sema bahati mbaya imetokea haikuwa kwetu, lakini kubwa zaidi tunao imani na timu yetu, na kama unavyojua unapocheza na mtu ametoka kwenye klabu bingwa yuko moto, anakuja hapa ananifunga goli moja na silaha zake zote zinacheza, manake na sisi ni kipimo kizuri sana. Kwa hiyo tunaamini pamoja na kupoteza mchezo wa leo na michezo iliyopita bado tuendelea kufanya vizuri, maana tumekiona kikosi, wachezaji wana morali, wametambua thamani kwamba sasa tuko ligi kuu na tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunao imani kubwa na timu yetu ya KenGold. Mimi cha kwanza awasisitize wachezaji kama walivyocheza leo, waongeze tu makini, sababu leo Yanga alikuwa anatoa sare au anakufa mwishoni, wote mmeona. Kwa kubwa natamani mwalimu aendelee kuhamasisha wachezaji kwamba pamoja kwamba tumepoteza, vita bado inaendelea. Tumekosea, tumepoteza mechi hiyo mitano, michezo mitano, bado tunaendelea kucheza mchezo. Kwa hiyo mwalimu aendelee kuwapa hamasa vijana, waendelee kupambana kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu nzuri.